Kwamba leo tulikuwa tuna kila sababu ya kushinda kutokana na kwamba tumekuwa na mechi za kusare mfululizo. Kwa hiyo matokeo haya leo, kwanza tunawapongeza wachezaji lakini pia na benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Anset Makiadi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ujue tumetoka kwenye mechi tatu mfululizo za kwenda kusare na mashabiki walikuwa wanahitaji zaidi kupata ushindi. Lakini pia tukiacha mashabiki kupata furaha, sisi kama management tulikuwa tunahitaji zaidi ya alama tatu dhidi ya Dodoma, kwa maana kwamba tunachohitaji sisi msimu huu ni kumaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza nafasi ya 4 kama hatujamfunga Dodoma Jiji na timu nyingine ambazo zinakuja hapa Tabora. Kwa hiyo haya matokeo kwetu ni mazuri na tunaamini safari yetu ya kwenda kimataifa ndiyo inaendelea kwa hivi sasa. Kwa maana baada ya michezo mitatu ambayo imepita, tutakuwa na point 37, tunakwenda kupishana na nani hawa Singida Black Stars, sawa, kwa pointi chache sana, ambapo tuna uhakika katika mechi inayokuja dhidi ya JKT Tanzania tutakwenda kushinda, na tunajua Singida lazima atapoteza tu michezo. Yaani sisi tunachomuombea ni yeye apoteze mechi zake, sisi Tabora tushinde mechi zetu ili tumshushe pale nafasi ya 4 na tuende nafasi na yani yeye ashuke kutoka kule nafasi ya 5, sisi tuende nafasi ya 4. Yaani nazungumza kabisa, hata sitaki kuwa mnafiki. Namuombea Singida apoteze mechi zake. Yaani asishinde mechi hata moja kuanzia sasa hivi. Mechi zinazokuja mbele yake sisi tushinde, wao wapoteze. Kwa maana siku zote hata wahenga wanasema kwamba adui yako muombee nini? Muombee njaa. Kwa hiyo kuanzia leo tunaanza maombi ya kufunga novena. Singida afungwe mechi zake zinazobaki zilizokuwepo mbele yetu, na sisi Tabora tushinde mechi zetu. Haiwezekani Singida anaenda kushinda kimataifa afu dakika 2 amerudishwa. Lazima sisi Tabora twende tukashike kimataifa. Tuwaambie Watanzania kwamba kule sio picnic, sawa? Na wala kule sio kwenye send off kwamba unaenda unaaga unarudi. Yani kule unatakiwa uende ukihakikisha kabisa kwamba unakwenda kuendeleza mashindano. Yani lazima Tanzania tuweke mfano, na sisi tukienda kushiriki mataifa lazima tuje na kombe la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.